Hujambo na karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV. Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 9, nikukaribisha tena ndani ya meza ya magazeti. Utakuwa na mimi Scholastica Joseph. Cha kukusihi tu ambatana nami mpaka pale tamati ya kipindi hiki. Leo nitakuwa na gazeti la Uhuru, lakini pia nitakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, Mwananchi, na katika upande wa michezo nitakuwa na gazeti la Mwana Sports. Mdhamini wetu mkuu wa kipindi hiki ni Vodacom. Anakuambia twenzetu mjini. Unaendaje mjini? Fanya miamala vyovyote vile unavyoweza ili ukapata kujishindia zawadi kemkem ikiwemo bajaji, gari na hata bodaboda. Tusikilize maneno kutoka kwa wadhamini wetu. Nikirejea moja kwa moja na kupeleka katika magazeti ya leo.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie faster na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, nimeshinda gari.
Umeshinda?
Baby, nimeshinda.
Yeah! Tumeshinda gari.
Nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Naam, kama nilivyokuambia kwamba nikirejea moja kwa moja nitakupeleka katika magazeti ya leo. Bana, ni kamate gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi habari kuu inasema abiria sasa kuita daradara kwa simu. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini pia habari nyingine inasema maiti yazuiwa MNH kwa deni la shilingi milioni 1.6. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Samia aeleza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. DC aingilia kati ukatili aliofanyiwa bodaboda. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Nikiachana na gazeti hili la Mwananchi, nikupeleke katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kuu nasema Samia aonya dunia mabadiliko tabia ya nchi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema marasi madc watakiwa vituo vya mahindi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. Serikali yajipanga vijiji vyote vipate maji. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Halmashauri zote kupata dawati la machinga. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Gharama kusafirisha damu vipimo kupungua. Habari hii pia ipo katika gazeti hili la Habari Leo. Na habari picha hapa inasema Rais Samia Suluhu Hassan akifuatilia matukio. Naona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kule Marekani anaendelea kufuatilia matukio akiwa katika mkutano huo. Habari nyingine katika gazeti hili inasema polisi watimliwa kwa kufukuzia magendo Malawi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa nakala hii ya Habari Leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, ni kupeleke katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu inasema askofu akemea wanaopewa vyeo kwa kujipendekeza. Askofu huyu bana amekemea sana vilivyo. Unajua hata vyeo vya kujipendekeza navyo inakuwa sio vizuri. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Anasema agusia katiba mpya, ulimwengu aguna ubora wa elimu. Huyu ni askofu.
ambaye ameeleza kwa undani. Ikiwa unataka utambue amesema nini zaidi, fuatilia habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine nasema familia yapoteza ndugu 7 ndani ya siku 10. Niseme tu pole kwenu, na habari picha hapa naona wakiwa wanaomboleza. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ili upate kujua ya kwamba wamepoteza vipi, walikuwa na shida gani, pata nakala yako hii, habari hii utaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine anasema Dr. Shein aongoza maziko ya Profesa Luhanga. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti la Nipashe, nikupeleke katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasema polisi 7 Songwe watimuliwa kazi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru. Habari nyingine inasema Rais Samia aunguruma mkutano wa kimataifa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CCM yatoa maelekezo kumaliza sitofahamu ununuzi wa mahindi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Majira. Naam, nikiachana tena na gazeti la Majira, mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kupeleke katika gazeti la Uhuru, ukweli na ukweli daima. Habari kuu inasema Samia aunguruma Marekani. Ataka nguvu ya pamoja kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kuepuka ukame. Bado hali si ya kuridhisha kwa nchi ya Tanzania, inaweza kuathiri kilimo, uvuvi na misitu. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Lakini pia katika habari picha hapa, Rais Samia Suluhu Hassan inaonyesha akisalimiana hapa. Lakini pia habari nyingine iko hapa inasema waziri mkuu atangaza neema maji kila kijiji. Habari hii utaipata katika gazeti lako la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine inasema kishindo uwekezaji awamu ya 6. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 12. Zanzibar kuja na mamlaka kamili ya dawa za kulevya. Habari hii pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru. Na nikiachana pia na gazeti hili la Uhuru, nikupeleke katika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Habari hii kuu hapa inasema Rais Samia amedhamiria maji kila kijiji. Majaliwa. Hii ni nukuu ya waziri Majaliwa akisema Rais Samia amedhamiria maji kila kijiji. Amedhamiria vipi? Pata nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Mbarawa amtaka mkandarasi daraja Wami kujenga usiku na mchana. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4. Serikali yatoa bilioni 1.2 kusambaza maji Nzega. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, ukurasa wa 5 wa gazeti hili. MV Victoria Butiama kufanyiwa ukarabati. Habari hii pia ipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na mtazamaji, nikikuacha tukiachana na haya magazeti, nikupeleke katika gazeti la michezo ambapo nilikwambia kwamba tutakuwa na gazeti la Mwanasport. Habari zilizopo katika ukurasa wa nyuma, kuna habari hapa inasema D Juma tunawapiga, aisoma Simba ikipigwa da, adai Jumamosi freshi, amtaja Chama. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Mwanasport. Lakini pia habari nyingine nasema makocha waibua mapya ya Kanot, wamtaja Ruiz na Mkude. Habari hii pia ipo katika gazeti hili la Mwanasport. Arsenal waambiwa wavumilie. Arsenal wameambiwa vumilieni. Habari hii ipo katika gazeti hili pia Rekodi ya Yanga inavunjwa Jumamosi. Inavunjwa vipi? Pata nakala yako ya gazeti hili la Mwana Sport na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba tarehe 25 mwezi wa 9 2021 bana, ngao ya jamii, Simba na Yanga watakiwasha pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki ni 6,000 wanaotakiwa. Ya mashabiki ndio hao wanaotakiwa. Lakini tu utafanya nini? Fanya vyovyote vile unavyoweza ili ukapata kushuhudia hiyo game, maana itakuwa ni game ya moto moto. Niseme ya kwamba sina la ziada katika meza ya magazeti. Tukutane siku nyingine na katika vipindi vingine. Mimi ni Scholastica Joseph.